Mimi nimejifunza kitu kwa huyo mtoto.
For me, I've learned something from that child.
Ukimfundisha anaelewa,
When you teach him, he understands.
lakini anatamani umwelezee zaidi aelewe kwa nini anakosewa.
But he desires that you explain to him deeper to understand why the day mistreat him.
Chochote umeamua kujifunza
Whatever you have decided to learn, you will succeed.
utafanikiwa, provided roho yako iko hapo.
Bora tu your heart is there.
Kama hiyo ni kizungu ya mtu kujifunza.
If that's the English of somebody just learning by himself.
Do you have those cartoons so that I can learn English through those cartoons? Do you have the cartoons?
Je, uko na hizo vitu ili nipate kujifunza Kiingereza kupitia?
Do you have those cartoons so that you can help me with the cartoons?
Je, uko na hizo vinyago?
I watch like Diana and Roma, and I watch, the name is Diana and Roma and Vlad and Niki and
Sasa jameni, hizo ndio nini sasa?
Nasema anatazama Rihanna Ryoma.
Nastya and SpongeBob.
Hmm?
SpongeBob.
Mama, hizo ni nini?
And
Ni anayofataka ku iPad yake iko pale kwa hoteli.
Eh.
Sasa titre vile vile kwa mbele majina ndio ile matitre ile manani katuni zanafataka.
Wewe sasa unaongea Kiswahili kigumu. Anamaanisha nini sasa?
Anasema ile Bible yake anafuatia kwele pada anafuatia kwele makatuni make mafilme iko sa filme.
Mungu wa mbinguni.
Sema basi.
Hmm? Film.
Na
Anasema jina ya movie hiyo anafataka njo.
So hizo movie ndio zinamfundisha kizungu.
Ndio.
He learns English through movies, through the iPad.
Oh, ndio maana analilia movie shuleni.
That's why he cries for movies at school.
Tasema kidogo.
Hmm? Ni nini unataka kusema mama?
Tenete kidogo papa.
Ha?
Tola dakika ndogo sana.
Aya, sema hiyo.
Na mimi nilikuwa nataka unisaidie kazi ya mama yangu anafanya mzazi, iko na vita sana.
I wanted you to help me.
Kazi gani?
The work that my mother does is having battles.
Anafanya ya Tyler. Anashona manguo.
He's sewing clothes in
Oh, fundi wa kushona.
Fundi kwa kushona.
China.
Sasa tuna vita nyingi, tunakutana hata asubuhi watu wamenyamba mbele ya kazi.
Si ashone apeane.
Amepeana, anakuwa na hiyo roho ya kupeana kabisa.
Si anashona anamaliza anarudishia wenyewe.
Ndiyo, amewarudishia.
Sasa
Eh.
hawajulikani.
We watu wanakia fanya choo kubwa.
Oh, watu wana hiyo ni uchawi wa huko huko Kisii.
That is witchcraft.
Uchawi wa mtu kuenda choo hapo.
The witchcraft of somebody relieving himself there.
Hiyo ni wapi? Hapa Uganda. Uganda.
Ndio.
In Uganda.
Oh, Uganda pia kuna wachawi.
In Uganda also there are witches who does that.
Ha?
kwenye frontiere walitusumbua, walitukula pesa nyingi sana ku frontiere.
Watu gani? Fonte.
Frontiere njoni boda mipaka wanatusumbua ile kujua tu kama tuko Wakongomani, wanatuambia Kongo kuna pesa nyingi, mlete dolari, mlete dolari. Wanatukula pesa nyingi sana, tunateseka kabisa kufika hapa.
Hapana. Mnapita na boda ya wapi?
Which border do you use to reach here?
Trinity.
Hmm?
Gari si ya Trinity
Dola boda ya wapi boda?
Ya Kampala.
Kenya.
Hii ya Busia. Mnawaambia mnaenda wapi?
Kwa Pastor Ezekiel.
Wanasema nini?
Sasa tuna pesa nyingi, mwende mpone, lakini nashi mtupe kudola.
At the border being disturbed that they want to be bribed dollars.
Itabidi nyinyi pia mkiomba mtuombee. Hii mambo ya kitu kidogo hii Kenya hii, Mungu atusaidie.
You also need that when you pray, pray for us that also bribing Kenya, God may help us.
Lakini mtabarikiwa tu.
But you will be blessed.
Mtu aliyebarikiwa hata ukimuibia haumfilisishi.
Somebody who is blessed, even if you steal from that person, you cannot make that person poor.
Wewe ndio unafilisika.
You are the one that becomes poor.